Siku jana ilikuwa ni Julai 7 ambapo Baraza la Sanaa Tanzania BASATA lilikuwepo kwenye viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam kuadhimisha hiyo siku. Na of course kulikuwa na vitu vingi sana, performances zilikuwa nyingi sana. Sasa kabla sijaingia kwenye performance, ngoja nikukumbushe kidogo nini maana ya siku hii ya Sabasaba. Kila inapofika siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 huadhimishwa kama siku ya maonyesho makubwa ya biashara kimataifa yanayofanyika kila mwaka kwenye viwanja vya Sabasaba Mwalimu Julius Trade Fairs Ground jijini Dar es Salaam. Maonyesho haya yanaleta pamoja wafanyabiashara wa ndani pamoja na nje, wakionyesha bidhaa, huduma mbalimbali, teknolojia na kadhalika. Hivyo Sabasaba ni siku ya kuadhimisha biashara na uchumi kitaifa, kwa maana taifa la Tanzania. Hivyo siku ya jana ilikuwa ni siku ya maonyesho ya kuadhimisha maonyesho ya biashara kitaifa. So BASATA walienda kusupport kwa kwenda kwenye viwanja vya Sabasaba pale na kufanya performance mbalimbali za wasanii tofauti tofauti. Watu maarufu pia walikuwepo pale. Na siku ya jana performance ambayo ilimake headline sana ni performance ya Mbosso. Unajua Mbosso sasa hivi anafanya vizuri na EP yake ya Room Number 3. Sasa Mbosso alipata nafasi ya kuweza kuperform, aliweza kuperform track ya Aviola, lakini wengi mtaani wanaita bonge la dada, right? Kwa sababu tu ya scenario ambazo zimetokea hapa katikati ya yule bidada kumake headline ile siku wakati anatambulisha EP yake, basi watu wakaigeuza ile track ya Aviola kuitwa bonge la dada. Umati ulikuwa mwingi sana pale wakati Mbosso anaperform, lakini pia chipsi zilikaangwa mno. Leo asubuhi mapema tu ile performance ikamuibua msemaji wa serikali ya Tanzania ndugu Msigwa kwenye mitandao yake ya kijamii, akaamua tu ku appreciate kitu ambacho amekifanya Mbosso, akaona hii ni kitu kikubwa sana. Ngoja nikusomee kitu ambacho aliandika Msigwa mara baada ya kuposti performance ambayo Mbosso aliifanya. Kupitia ukurasa rasmi wa Gerson Msigwa aliposti performance ya Mbosso ambayo alifanya jana kwenye viwanja vya Sabasaba, akaandika hivi: Mbosso, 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 nimekuita mara tatu, utatupasulia kijiji mdogo wangu, sio quantity huu. I say, yani watu wanaenjoy Aristote. Namsubiri msanii mwingine atakayetishia kijiji kupasuka. Haya, semeni hapa, tumlete nani baada ya Mbosso? Mwisho wa kunukuu. Hii ni appreciation ambayo ametoa msemaji wa serikali Gerson Msigwa kwenda kwa Mbosso. Ukiangalia caption yake inaeleza namna gani Mbosso amefanya mambo makubwa usiku wa jana. Nilijaribu kupitia comment mbili tatu kwenye hii page ya Gerson Msigwa kwenye hii post ya Mbosso. Comment zilikuwa so positive sana. Nikianza na comment ya kwake Mbosso mwenyewe, yeye aliandika mkubwa, akaweka emoji ya kushukuru. Huyu anaitwa King Rhino, yeye akasema Konde Boy, kwa maana kwa kuwa Gerson Msigwa ameuliza baada ya Mbosso tumlete nani, huyu mshikaji amesema Konde Boy. Husna yeye kamtag pale Nandy, kwa maana Nandy aende akaperform baada ya Mbosso. Huyu anaitwa Ngajilo anasema this is a crazy man, look the response of audience, akaweka emoji fulani hivi ya mshangao na kumnyoshea mikono Mbosso, kwa maana huyu mshikaji ame appreciate ile audience inayoitikia kwa Mbosso, kwa maana kitu ambacho amekifanya Mbosso ni kikubwa sana. Pia unaweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment, wewe umeionaje show ya Mbosso, lakini pia kitendo cha Gerson Msigwa kuweza kupost performance ya Mbosso alafu akatubu hivi. Mimi naitwa Billionaire, takutana na wewe pia wakati mwingine. Kwa sasa hivi acha tu niseme bye bye.